Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khayra ma jaza bihi nabiyyan an qaumihi wa rasulan ila ummatihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma'ashara almuslimin, tuna furaha kukutana tena katika halakat silsila za asharatu saa, tukiendelea kuzizungumza alama za kiyama zilizoelezwa na kutabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili umma uweze kujiandaa na siku kama hii, siku ya kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, yauma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Mwenyezi Mungu asema siku kama hii mwanamke mwenye kusondesha ataghafilika na yule mtoto anayemsondesha. Na sote twajua namna gani mwanamke akisondesha akili yake yote huwa yamfikiria mtoto wake. Lakini siku ya kiyama ikisimama, Mwenyezi Mungu asema mwanamke anayesondesha atamsahau hata mtoto wake anayemsondesha. Mwanamke mwenye mimba ataizaa mimba yake hata kama ni changa, hata kama haujafika muda wa kuzaliwa, ataizaa mimba kama ile. Watara nnasa sukara, na siku hiyo utawaona watu ni walevi. Mwenyezi Mungu asema wamahum bisukara, si walevi, hawakunwa pombe, walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni kali. Mwenyezi Mungu inshallah atuokoe na adhabu kama hii. Tunapozungumza asharatu saa ni kwa malengo ya kujiandaa na siku kubwa kama hii, siku ambayo hakuna anayeijua ni lini ila ni Mwenyezi Mungu. La yujalliha liwaktiha illa hu, hakuna aweze kukidhihirisha wakati wake kiyama kikifika ila ni Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kiyama hiki amekiwekea alama, amekiwekea muqaddimat, ili Muislamu atakapoona vitangulizi kama hivi ajue kwamba hivi ni vitangulizi vya kiyama. Na ndiyo maana tukawa tuendelea na halakati kama hizi za kueleza hizi muqaddimat, vitangulizi, kuzungumzia fiqhu saa, kukifahamu kiyama Na alama zake na mambo yatakayotokea kabla ya kiyama kama hichi. Na miongoni mwa alama ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizitabiri ya kuwa zitakapotokea ijulikane kwamba ala kiyama kiko karibu, Mtume alizungumza masala ya wuquu tanakuri baina nnas, kutafika kipindi watu watakuwa hawajuani. Ni nini maana yake? Maana yake kama wanavyozungumza ulama, kutafika kipindi watu wa familia moja, watu ambao ni aila moja, nasaba moja, watu ambao wametoka nyumba moja, kutafika kipindi watu hawa watakuwa hawajuani. Baba hamjui mtoto wake, mtoto hamjui babake, ndugu hamjui ndugu yake, watoto wa maammi hawamjui ammi yao, mjomba hawajui watoto wa dadake. Basi itatokea ukuu tanakur, watu watakuwa hawajuani mpaka watu watafika mahali wameketi mahali wazungumza, mtu atamwambia mwenzake, huyu ya kuita mjomba, huyu ya kuita ammi, huyu ya kuita shangazi, huyu ya kuita hivi, yule ya kuita vile. Yule anayeambiwa hawajui watoto wale, na wale watoto wanaosemekana wamuita huyu mjomba, na wao pia hawajui kwamba huyu ni mjomba wao, kwa sababu ya ile atanakur iliyoingia katika familia moja, katika aila na katika watu ambao wahusiana kinasaba. Zamani ndugu zangu, watu walikuwa wakijuana kwa nasaba, kwa majina. Watu walikuwa wakijuana mpaka katika kuieleza ile nasabu. Utamwona mtu akuelezea kwamba huyu na babu yangu au babu yake huyu na babu yake huyu walikuwa ni kadhaa kadhaa. Kwa hivyo ukiangalia ile nasaba ikifika kwetu itakuwa mimi na wewe ni kadhaa. Mambo haya zamani wakijulikana. Zamani watu walikuwa wana siku za kukutana. Zamani watu walikuwa wakikutana siku za Ijumaa. Siku ya Ijumaa familia nzima yakutana mahali pamoja. Kuna nyumba yaitwa nyumba kubwa, na nyumba kubwa ni nyumba ya wazazi, ni ile nyumba ambayo watoto wamekulia katika nyumba ile. Zamani ilikuwa watoto wote ikifika Ijumaa, kila mtu na mkewe na watoto wake waenda katika nyumba kubwa. Kule katika nyumba kubwa watu watazungumza, watu watacheka, watoto watajuana kwamba kumbe huyu ndugu yangu, kwamba huyu ni kadhaa. Watu watakula pamoja mchana, watashinda mpaka jioni, kisha watarejea majumbani. Wiki nyingine, Ijumaa nyingine watakutana tena. Kwa hivyo watoto wale wanaokutana kila Ijumaa, mwisho wa siku watakuwa wamejuana, watakuwa wamezoeana. Kwa leo si aghlabia Ijumaa kukutana, lakini pengine watu hukutana Jumapili kwa sababu ndio siku ambazo watu hawaendi katika kazi. Zamani watu ambao hawakutani kila wiki walikuwa wakikutana angalau kwa mwaka mara moja au kwa mwezi mara moja. Zamani watu wakikutana siku za Idi, Eidul Adha, Eidul Fitri, watu wakikutana familia moja, wakila, wakicheka, wakichinja, wakizungumza, wakijuliana hali, watu waketi pamoja mpaka jioni. Leo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo yameondoka. Leo haya ni mambo hakuna tena. Leo ndugu zangu Waislamu, kila mtu aangalia nyumba yake, kila mtu yuangalia familia yake, aangalia maisha yake. Na ndiyo maana siku kukitokea msiba, watu wakikutana katika msiba ule, Siku ile ndiyo watu watakuwa wakijulishana nasaba kwamba huyu na marehemu, yule ni hivi, yule ni namna gani, kwa sababu ile wuquu tanakuri baina nnasi ishapatikana hivi sasa. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman asema, suila Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani saa, Mtume aliulizwa kuhusu kiyama. Faqala, Mtume akasema, ilmuha inda rabbi, ilmu ya kiyama iko na Mola wangu, la yujalliha liwaktiha illa huwa, hakuna atakayekidhihirisha kiyama ukifika wakati wake isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akamwambia yule bwana aliyemuuliza pamoja na maswahaba waliokuweko pale, Mtume akawaambia, walakin saukhbirukum bimasharitiha, lakini mimi nitawaeleza alama. Siwezi kuambia kiyama ni lini kwa sababu mimi mwenyewe sijui, lakini nitawaeleza alama za kiyama, nitawaeleza mambo mkiyaona mujue kiyama kiko karibu, kimefika. Mtume akasema, walakin saukhbirukum bimasharitiha wama yakunu baina yadaiha. Kisha Mtume akasema, inna baina yadaiha, hakika mbele ya kiyama, kabla kiyama kidogo kusimama, fitnatan wa harjan, kutakuwa na fitna na kutakuwa na mayowe, kutakuwa na vifo. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, alfitnatu qad arafnaha, fitna twaijua, falharju, je harji nini? Mtume akasema bilisani alhabasha, Mtume akasema kwa lugha ya Kihabasha, alqatlu ni vifo, watu kuuana. Na ndio mambo tunayoshuhudia leo. Tunazungumza mara kwa mara, leo vifo vimekuwa vingi. Hatuzungumzi vifo vya kilimwengu, angalia vifo vinavyotokea katika jamii yetu, vifo vya watu kudhuriana. Mtume asema alqatlu, alharju ni watu kuuana. Kisha Mtume akasema wayulqa baina nnasi attanakuru, kutatiwa kati ya watu atanakuru, kupingana, kutojuana. Mtume akasema fala yakadu ahadun ya'rifu ahada, haitokaribia mmoja yuwa mjua mwingine. Yani watu wataketi na hawajuani, watu wataingia gari moja wasafiri, kumbe uliyeketi naye jirani yako ni familia yako na humjui. Watu watakutana barabarani, watapigana vikumbo, kila mmoja amuonyesha mwenzake kifua, kumbe wampiga kikumbo mtu ambaye ni familia yako, ni jamaa yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii au alama hii ni alama ambayo twaishi nayo katika ulimwengu wetu wa kisasa leo. Ndugu zangu Waislamu, kujuana, watu wajuana kimaslaha, watu wajuana kimanufaa, lakini kwa hakika ukiangalia utaona ile alqatia, watu kukatana, watu kutoelewana, watu kutojuana imekuwa ni wingi zaidi, na ndicho kitu ambacho kwamba kimeenea katika ulimwengu wetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ambayo twayaona leo ni alama miongoni mwa alama za kiyama za watu kutojuana, watu kutofahamikiana. Miongoni mwa alama za kiyama kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kathratu zalazili, wingi wa mitetemeko ya ardhi. Waislamu ndugu zangu, mitetemeko ya ardhi ni moja kati ya njia mbili. Ima mitetemeko ya ardhi ni fitna na ni adhab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika Qur'an na katika hadithi mbalimbali, Mtume ametufahamisha ya kwamba mitetemeko ya ardhi zamani kwa waliotangulia kabla yetu ilikuwa ni adhabu. Watu wakimuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ilikuwa akiwatetemeshia ardhi watu wale, watu wale wakiangamia.
Na ndiyo maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yakiweka wazi masala haya. Ama katika ummatu Muhammad, mitetemeko ya ardhi ni moja kati ya njia mbili. Imma ni adhabu kwa maasia ambayo twayafanya, au mitetemeko ya ardhi huwa ni rahma, Mwenyezi Mungu yuwataka kutufutia madhambi. Kwa hivyo kwa ummatu Muhammad mitetemeko ya ardhi yamkinika mambo mawili. Kwa umma waliotangulia mitetemeko ya ardhi ni adhabu tu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari, Mtume akasema, ummati ummatun marhuma, umma wangu ni umma uliorehemewa, ni umma uliosikitikiwa. La adhaba alaiha fil akhirah, ni umma ambao hauna adhabu katika akhira. Jaala Allahu adhabaha, Mwenyezi Mungu amejalia adhabu ya umma huu fi dunya, katika dunia. Alqatlu ni kuuana, wazalazilu na mitetemeko ya ardhi, walfitanu na fitna. Kwa hivyo kwetu sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mitetemeko ya ardhi ni adhab, ni kurehemewa, ni kufutiwa madhambi. Lakini kwa waliopita kabla yetu mitetemeko ya ardhi ilikuwa kwa wao ni adhabu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuizungumza alama hii ya kiyama, Mtume asema la taqumu saatu, na hadithi imepokewa na Sayyiduna Abu Huraira. Mtume asema la taqumu saatu, hakisimami kiyama, hatta yuqbadha alilmu, mpaka ilmu ikabidhiwe, mpaka ilmu iondoshwe. Na tumeeleza ilmu huondoshwa namna gani. Watakthura azzalazilu, na mitetemeko ya ardhi wakati huo itakuwa ni mingi sana, na hayo ni mambo leo tuyashuhudia katika ulimwengu wetu. Katika hadithi ya Abdullah ibn Huwala, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallam, Abdullah ibn Huwala yuwasema hivi: siku moja Mtume aliniambia, yabna Huwala, idha raaita alkhilafata qad nazalat al-ardha almuqaddasata faqad danat az-zalazilu walbalabilu walumuru al'idham was-sa'atu yawmaidhin aqrabu min an-nasi min yadai hadhihi min ra'sika. Mtume amwambia Abdullah ibn Huwala, utakapoona khilafa, idha raaita alkhilafata qad nazalat al-ardha almuqaddasata, utakapoiona khilafa imeshukia Sham. Mtume amwambia faqad danat zalazilu, basi ujue wakati huo mitetemeko ya ardhi imekaribia. Walbalabilu, matatizo makubwa makubwa yamebakia, yamekurubia. Walumuru alidhamu, mambo makubwa makubwa ujue wakati huo yatakuwa yamekaribia. Kisha Mtume akamwambia Abdullah ibn Huwala, wasaatu yaumaidhin, qiyama siku hiyo, aqrabu minan nas, kitakuwa karibu zaidi kwa watu, min yadai hadhihi min rasika, kuliko hii mikono yangu miwili kuwa karibu na kichwa chako. Yani wakati huo kiyama kitakuwa kimebakia muda mdogo sana kiyama kisimame. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mitetemeko ya ardhi leo tunayo, twaiona, na ikiwa kwetu haitokei kwa wingi alhamdulillah, lakini katika baadhi ya sehemu mitetemeko ya ardhi imekuwa ni jambo la kawaida. Mitetemeko ya ardhi imekuwa ni jambo ambalo kwamba watu walishuhudia, na sisi tukiangalia katika vyombo vya habari twaona leo mitetemeko ya ardhi namna inavyotingisha umma. Basi mitetemeko hii ya ardhi kuwa mingi kwa namna hii na itazidi. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Huwala, mitetemeko ya ardhi bado huko mbele itaongezeka. Mtume Muhammad asema kuongezeka na kupatikaniwa mitetemeko hii ardhi kwa wingi namna hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Alama nyingine miongoni mwa alama za kiyama alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ni kathratu nisai wa qillatu rijal, ni wanawake kuwa wengi na wanaume kuwa kidogo. Mtume alieleza kwamba hii ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Kutafika wakati wanawake watakuwa ni wengi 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 wengi, na wanaume watakuwa ni kidogo, wanaume watakuwa ni haba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Anas ibn Malik, Mtume asema la taqumu saatu, qiyama hakisimami. Katika riwaya nyingine Mtume asema inna min asharati saati, hakika miongoni mwa alama za qiyama, an yurfaa alilmu, ilmu ni iondoshwe, wayadhhara aljahlu, ujinga udhihiri, wayushraba alkhamru, pombe linwewe, wayafshua zina, uzinifu utaenea, wayadhhaba arrijalu, wataondoka wanaume, wayabqa nisau, watabakia wanawake. Wanaume watakufa, wanawake ndio watakaokuwa ni wenye kubakia, watakuwa ni wengi duniani. Kisha Mtume akatueleza kwamba wingi wa wanawake wakati huo utakuwa vipi. Mtume asema hatta yakuna li 50 mra'atan qayyimun wahidun. Mtume asema kutafika wakati wanawake 50 wote wamtegemea mwanamume mmoja. Yani wanawake 50 msimamizi wao ni mwanamume mmoja. Mwanamume huyu anawake zake ndani ya majumba, lakini hivyo hivyo mwanamume huyu nje kuna wanawake 50 ambao hawana waume. Wanawake wote hao wamngojea fulani amalizane na wakeze kisha aende akawahudumie wao. Katika hadithi nyingine au katika riwaya nyingine Mtume alisema yadhharu zina wa yaqillu rijalu wa yakthuru nisa, zina itadhihiri, wanaume watakuwa kidogo, wanawake ndiyo watakaokuwa wengi. Sasa hapa ndugu zangu, kuna swali ni dharura tujiulize. Je, kuna sababu za wanaume katika akhiru zaman kuwa kidogo, wanawake kuwa wengi? Iko sababu au ni jambo ambalo kwamba ni tabia, au ni jambo ambalo kwamba litakuja kinecha lenyewe tu kitabia litakuwa? Hapa kuna kauli mbili za ulama. Kuna baadhi ya ulamai wanaoona ya kuwa wanaume watakuwa kidogo kwa sababu vita vitakuwa vingi katika akhiru zaman. Vita vitakuwa vingi, na katika vita wanaopigana aghlabia ni wanaume. Wanaume wengi watauawa katika vita. Watakapouawa wanaume kama wale, itakuwa kuna wanawake zao, mabinti zao hawana watu wa kuwaoa. Na tumezungumza katika baadhi ya halakati tukataja vita vya kwanza vya ulimwengu kuliuliwa watu wangapi, vita vya pili, vita vya Irani na Iraki, vita vya Vietnam na vita mbalimbali vilivyotokea. Je, waliopigana wengi ukiangalia ni wanaume. Kumekufa mamilioni ya watu. Watu wale walikuwa wanawake zao, watu wale walikuwa na mabinti zao. Fikiria ikiwa katika vita vimoja kutakufa watu wanaume mathalan milioni 5, je, wake zao wataolewa na nani? Kwa hivyo baadhi ya ulama iwaona ya kwamba wanaume watakuwa kidogo kwa sababu ya vita vitakuwa ni vingi. Wanaume wakiuliwa wake zao na mabinti zao watakuwa hakuna watu wa kuwaoa. Na kuna baadhi ya ulamai ikiwa miongoni mwao ni al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari alipokuwa akizungumza hadithi hii, yeye al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani aona kwamba hii ni jambo litakuja sudfa. Yani al-Imam Ibn Hajar aona ya kwamba kutafika kipindi wanaume sio watakufa katika vita, hapana, bali watakaokuwa wakizaliwa kwa wingi watakuwa ni watoto wa kike, wanaume watakuwa wakizaliwa kidogo. Al-Imam Ibn Hajar yasema hivi katika Fathul Bari mujalladi wa kwanza ukurasa 133, asema wadhahiru annaha alamatun mahdhatun, asema kauli iliyo wazi ni kwamba hii ni alama safi, la lisababin akhar, haina sababu nyingine, bal yuqaddiru Allahu, Bali atakadiria Mwenyezi Mungu fi akhiri zamani, katika zama za mwisho, an yaqilla man yuladu min adh-dhukuri, wawe wachache wanaozaliwa kutokana na wanaume, wayakthura, wawe wengi, man yuladu, wanaozaliwa min alinathi, kutokana na wanawake. Kwa hivyo haya ni maneno ya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar kwamba kutafika kipindi wanaozaliwa wengi ni wanawake, wanaozaliwa wanaume kidogo. Na leo ndugu zangu watukufu wa Islam, ukienda katika mahospitali ambayo kwamba kwazalishwa wanawake wengi, ukifanya zile ihsaiyat, ukifanya zile kujua nisba ya wanaozaliwa kati ya watu wa kiume na wa kike, utaona nisba kubwa wanaozaliwa sasa ni watoto wa kike, bal watoto wa kiume ni kidogo. Bal utaona pengine katika watoto 100 waliozaliwa leo, ala sabili almithal, katika watoto 100 waliozaliwa leo waweza ukaona ya kuwa thuluthi moja ni watoto wa kiume, waliobakia wote ni watoto wa kike. Au waweza ukaona robo moja, manake watoto 25 mathalan ni wa kiume, waliobakia 75 wote ni watoto wa kike. Sasa hawa vijana 25 watakapokuwa na kule kuna 75, hawa 25 watawatosheleza vipi wale, wakati wale watoto wa kike kule na wao wanahisia, na wao wataka wanaume, wataka waume, na wao kila mtu ataka kuwa na nyumba yake, ataka kuwa na watoto wake, ataka awe na sharaf ya kuwa na mimi ni mke wa fulani. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameizungumza kwamba hii ni alama vile vile miongoni mwa alama za kiyama, na sisi alama hii ndugu zangu leo twaiona, twaishi nayo. Tutaje alama yetu ya mwisho katika silsila yetu ya leo miongoni mwa alama za kiyama. Mtume Muhammad alieleza kwamba miongoni mwa alama za kiyama zitakazotokea katika akhiru zaman ni dhuhuru lfahisha walmujaharatu biha, ni kudhihiri machafu na kuyafanya wazi wazi yale machafu. Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, kutafika kipindi yatakuwa maasiya yakifanywa wazi wazi, watu wafanya machafu wazi wazi, hawaogopi tena, hakuna mkono wa sheria. Na yule atakayesimama kujaribu kuzuia maasiya hayo ataambiwa yuwaingilia uhuru wa mtu binafsi. Kila mtu ana uhuru wa kufanya lile ambalo yuwaona yuwastahiki kulifanya. Hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, la taqumu saatu, qiyama hakisimami, hatta la yabqa ala wajhi al-ardi, mpaka kusibakie katika ardhi hii, ahadun, kusibakie yoyote, lillahi fihi hajatun, ambaye Mwenyezi Mungu ana haja na yeye. Yani kiyama hakitosimama mpaka wale watu ambao wana mithqalu dharra au wana habatu khardal, wana tembe kidogo ya imani, watakuwa wameondoka duniani. Kutabakia watu hapa kabla ya kiyama, watu ambao Mwenyezi Mungu wote hana dharura nao, hawataki wote, ndio watakaobakia duniani. Mtume asema wa hatta tujada almar'atu, na mpaka apatikaniwe mwanamke, naharan, mchana, jiharan, waziwazi, tunkahu, yuwaundamwa, tunkahu, yuwaingiliwa, tunkahu, yuwaziniwa, wasata tariqi, katikati ya njia, la yunkiru dhalika ahadun, hakuna hata mmoja mwenye kulizuia jambo kama lile, wala yughayiruhu, wala hakuna yoyote anayelibadilisha jambo lile. Mtume hapa asema fayakunu amthaluhum yauma idhin, atakuwa mwema wao siku hiyo, yani mtu mwema kabisa siku hiyo, alladhi, ni yule ambaye yakulu, yuwamwambia huyu bwana anayemuundama mwanamke barabarani, yuwamwambia lau nahaitaha ani tariqi, waonaje ukimuundama hapo kando ya njia, yani hapo kuna kichochoro, angalau ingieni kwenye hicho kichochoro. Sio atamwambia usizini, atamwambia kuna kichochoro, basi ingieni hapo kwenye kichochoro muzini hapo. Mtume akasema fadhalika fihim, huyo mwenye kuambia ingieni hapo kwenye kichochoro katika watu hao, mithlu Abi Bakrin wa Umara fikum, watakuwa kwa wakati huo ni kama mfano wa Sayyiduna Abu Bakar na Umar kwenu nyinyi masahaba. Sayyidina Abubakar na Umar kwetu sisi ni masahaba wakubwa, ni masahaba ambao kwamba pepo haina ladha kuingia kama hawatoingia wao, kwa khidma waliotumikia Uislamu. Lakini Mtume asema zama hizo basi mwema atakuwa ni yule anaambia wenzake ingia hapo kichochoroni, huyo ni kama Sayyidina Abubakar na Umar kwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu, ukiliangalia hili utaona tuishi nalo leo. Katika riwaya nyingine Mtume asema inna min ashrati saati, miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa alilmu, ilmu ni iondoshwe, wa yadhhara aljahlu, ujinga udhihiri, wa yushraba alkhamru, pombe inwewe, wa yafshua zina, uzinifu uweze kuenea. Sasa ndugu zangu Waislamu, tumesema kwamba tuishi katika ulimwengu ambao haya yote aliyozungumza Mtume leo twayaona. Leo katika baadhi ya sehemu ndugu zangu, watu wazini barabarani, watu wazini barabarani kabisa. Leo ndugu zangu, angalieni mabarabarani wanawake wanavyovaa. Leo mwanamke hufikia daraja amevaa kinguo ambacho astaghfirullah alazim, hayaelezeki maana yake. Amevaa nguo ukimtamali mpaka sehemu zake za siri itakuwa waziona, na huna ruhusa kukataza. Ukimuona yule ambaye wazini na mwanamke barabarani, huna ruhusa kukataza ulimwengu wetu wa leo. Ukimuona mwanamke ambaye kwamba amevaa vijinguo vya ajabu ajabu, huna ruhusa kukataza ulimwengu wetu wa leo. Leo ndugu zangu Waislamu, angalia vijana wa kiume walivyoharibika. Tuna vijana wa kiume ambao waliwatwiwa leo. Kwa lugha ya karibu ambao tutaelewa zaidi, kuna vijana wa kiume wengi tu ambao wamekuwa mashoga, vijana ambao wamejibadilisha, wamekuwa wao ni wanawake, wakizungumza walegeza sauti kama wanawake, wakitembea wajinyongoa nyongoa kama wanawake, wakifanya lolote, wengine mpaka mavazi, mtu yuwavaa mavazi ya kike. Vijana hawa leo ndugu zangu wamefikia daraja ya kutembea wasema na wao wataka uhuru wao, freedom. Lakini yote haya utakapoyakataza, utakapoyapinga, utakapojaribu kuchukua kiboko kuwapiga watu kama hawa na kuzuia munkari kama huu, wewe mwenye kuzuia ndio utakayechukuliwa hatua, upelekwe ndani ukafungwe. Kwa nini waingilia uhuru ambao kila mtu anao? Kwa nini mtu leo ana uhuru wa kuliwatwiwa kisha wewe wataka kumwingilia uhuru wake? Kwa nini mwanamke ana uhuru wa kuvaa mavazi ya ajabu ajabu, waingilia uhuru wake? Lakini ndugu zangu Waislamu, yote haya ni mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza kwamba ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Leo CD za ngono zimeenea, leo makati za liwati zimeenea. Kuanzia zamani tukisema haya ni mambo yako magharibi, lakini yamevuka mipaka mpaka yakiingia Afrika, yamevuka mipaka mpaka yameingia katika nchi yetu. Vijana wetu baadhi yao ni wa Kiislamu, warekodi makati za liwati, warekodi makati za zinaa na yote haya, na kisha makati hizi zasambazwa katika mitandao ya kijamii, zatiwa katika masala ya internet, atakaye akiingia tu yuwaona mambo kama yale. Lakini yote haya huna nafasi ya kuzuia. Lakini yote ni kwamba Mtume ashatwambia kwamba itakapofika katika akhiru zaman mtayaona haya yakifanyika. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mwema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.